Bismillahi rahmani rahim. Swali la leo ambalo limetufikia ni swali la muulizaji linalosema kwamba Nabii Musa alayhi salam alipotoka Misri kuwaokoa wana wa Israeli na utumwa wa mafirauna, je, aliweza kurudi Palestine? Jawabu: Nabii Musa alayhi salam baada ya kutoka Palestine, baada ya kutoka Misri na kuelekea Palestine, ardhi ya Kanaaniyin, ardhi ya Wafalestina, ardhi ya Waarabu, wao kama wahamiaji walipotaka kuingia Palestine, wafuasi wake walimgomea na wakasema wazi wazi, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha madamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Wakamwambia wazi wazi, sisi hatutoingia Palestine kwa sababu Palestine kuna watu wenye nguvu, watu wenye uwezo, wanaojua vita. Nenda wewe na bwana wako mkapigane. Hapa Mungu akawapa adhabu ya kuzunguka katika jangwa la Sinai, wakabakia pale miaka 40. Na walipoambiwa waingie kwenye mlango ili watubie, na mlango huu uko pale pale Sina, wakaambiwa udkhulul baba sujada waqulu hitta, ingieni mlango mkiwa mmesujudi na semeni hitta, yani Mungu tuondoshe madhambi yetu yote, ambayo ilikuwa ni katika Sina hii na sio ndani ya Palestine. Pia walipinga. Kwa hivyo Musa alipotoka na wana wa Israeli Misri kurudi Palestine, hawakuingia Palestine, walibakia pale wakihangaika miaka 40, na baadhi ya riwaya zinatuambia kwamba pale ndipo yalipompata mauti Nabii Musa alayhi salam. Wallahu a'lam.